Tanzania, naitwa Queen Elizabeth Makune, Miss Tanzania 2018. Usisahau kusubscribe Umoja Online TV.
Mtazamaji wa Umoja Online TV, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na kutuchagua. Tunaamini ni kwa sababu ya kile kilicho bora ambacho tumekuwa tukikupatia siku zote. Kama bado hujasubscribe, ni vyema hivi sasa ukaamua kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa tu katika kila kitu ambacho tunakuwa tunakipakia kupitia Umoja Online TV. Asante sana kwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana Mivumoni, Madale, Dar es Salaam kwa udhamini mnono kabisa wa haya yote ambayo tunayafanya, na hivi sasa wanatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza. Unaweza kutembelea website yao ya www.patrickmissionschools.org ili uweze kufahamu mambo mengi sana na rekodi ambazo Patrick Mission High School imeweza kuzivunja katika masomo. Bwana, bado tuko mtaani tunapiga story kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili watu mbalimbali katika sekta mbalimbali, na leo tumepata nafasi ya kuzungumza na ndugu zetu wa bajaji. Kama ambavyo unafahamu, usafiri wa bajaji ni muhimu sana hasa katika miji pamoja na majiji ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Saul Gordon, tafadhali andamana na mimi katika mahojiano yangu haya na baadhi ya madereva wa bajaji, na nimekutana hapa na mzee wangu, acha nimuite hivyo. Mheshimiwa, habari ya kazi? Tungependa kwanza tuanze kukufahamu jina lako na hichi kituo kinaitwaje?
Jina langu naitwa Ramadhani Mtimawili na hichi kituo kinaitwa Njia Panda Alliance.
Yeah, okay. Sawa. Shughuli hii umeanza kufanya lini?
Shughuli hii nimeanza na miaka kama 7.
Miaka 7.
Ndio.
I say, miaka 7 toka ameanza kufanya shughuli hii. Na ilikuwaje ukaamua kufanya shughuli hii?
Nilipendekeza kufanya shughuli hii kwa sababu niliona kwanza katika ile hali ya kujipatia kipato, riziki, na kile kipato ambacho ni sahihi kisichokuwa na migogoro yoyote. Nikaamua nijidumbukize awali, lakini mimi nimesomea ni fundi umeme.
Yeah, okay. Kwa nini usifanye hicho kitu ambacho umekisomea ufundi umeme ukaamua kufanya usafirishaji kwa njia ya bajaji?
Amna, kwenye maisha hakuna hilo. Unaangalia kule kwenye upepo, unaona huku kuna hela, riziki inakuja vizuri, haina shida, huko huko naelekezea.
Yeah, okay. Okay.
Lakini fani bado ipo katika damu yangu. Mteja akija akinipigia simu, naenda narekebisha, mambo yanaenda.
Bwana, mambo mengine yanaenda. Okay, sawa. Kwa hiyo bado unafanya hizo shughuli zote hizo mbili. Sawa, tumezoea shughuli hizi zimekuwa zikifanywa na vijana wadogo, lakini naona umri wako umeenda kidogo. Hupati changamoto zozote kutokana na umri wako?
Changamoto zipo nyingi tu. Sema inabidi sasa, kwa sababu kama unavyosema umri, vitu vingine inabidi ujiheshimu. Sisi asilimia kubwa ya wateja wetu sisi ni wakina dada. Kwa hiyo ninavyosema hivyo unaelewa kabisa ninamaanisha nini. Vipo vitu vya kujizuia. Hivi bwana, mimi sitaki kuvifanya hapa, nipo kazini, nataka kitu hiki na hiki basi. Hakuna zaidi ya hilo.
Tuzungumzie changamoto ambazo ninyi kama madereva wa bajaji mnakabiliana nazo katika shughuli zenu za kila siku hapa mjini kwenye jiji hili la Dar es Salaam.
Changamoto zipo nyingi. Cha kwanza sisi tunakamatwa sana, tunasumbuliwa barabarani. Pili ndio kama hivyo biashara hii unavyojua tunakabwa sana. Tunafanya kazi lakini usiku ikifika si kazi yetu tunafanya kwa wasiwasi. So unajua tena unafanya kazi kumbe mwenzako anakuinda. Kaja abiria hapa, nipeleke sehemu fulani, unafika huko, unamshusha, unasikia gari liko pembeni hapo, wanakukaba, wanakuchukulia bajaji, wanaondoka.
Yeah, okay.
Changamoto zipo nyingi tu.
Yeah, okay. Ishatokea scenario kama namna hiyo ikakukuta umempeleka mteja sehemu fulani na likatokea jambo hilo ama miongoni mwenu?
Bahati nzuri kwangu mimi halijawahi kutokea, lakini kwa hapa kituoni kwetu kuna watu kama wawili walitokea, wao walipolwa hela. Walichukuliwa na wateja hapa wakampeleka Mwananyamala kule, wakateremka wakaambia tupe chenji zetu. Sijakupa hela, ikaanza ubishi. Hujanipa hela, sijakupa. Nimenipa hela kwa sababu walikuwa wengi, wakamkaba wakamchukulia hela wakamchukulia simu. Basi wakamwacha.
Yeah, okay. Na huwa hamkai vikao na mamlaka zinazohusika, jeshi la polisi, kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa, ili kupata semina ya mbinu mbalimbali za kujilinda kwenye kazi zetu?
Kama kweli watu wa bajaji umoja bado.
Yeah, okay.
Umoja bado hatuna, yaani sauti moja bado hatujaipata. Kwa sababu ingetakiwa kuwa na sauti moja, itakiwa na sisi tuwe na mwanasheria wetu. Tukiwa na malalamiko tunaenda pale, mwanasheria wetu anayafuatilia, lakini kusema umoja, watu wa bajaji na umoja bado.
Mshai kukaa labda kwenye vikao vyenu, kwenye stori zenu vijiweni, mkasema bana, kulingana na changamoto hizi ambazo zinatukabili ni vyema tukawa na umoja wetu kwa ajili ya kututetea na kupata fursa mbalimbali?
Kusema kweli bado, na ujue kitu kingine nini kibaya, kina changamoto nacho katika sekta hii. Sekta hii imevamiwa sana na vijana. Tena hususan vijana wenyewe wa kawaida, si unawajua.
Yeah.
Kwa hiyo sasa watu wazima kama sisi unaweza ukalisema jambo ukatokea mgogoro, watu kama saba wanakupinga. Kwa hiyo hawawezi kufanikiwa. Hiyo ndio shida.
Umesema wateja wenu asilimia kubwa ni wadada, kwamba wakaka wapande bajaji
Si wengi, si wateja wetu wakubwa ni watu wanawake.
na zinakuwa ni za kukodi, nipeleke sehemu fulani, nipeleke sehemu fulani.
Si bajaji zetu watu wa huku
Okay.
tunakusanya ni labda Mbezi pale kama za kusanya daladala, lakini sisi watu wa wilaya ya Kinondoni wapi, bajaji zetu mteja anakuja hapa, nipeleke sehemu fulani, uko self, unampeleka, unamwacha na maisha yanaendelea.
Kati ya asubuhi, mchana, jioni au usiku ni kipindi gani ambacho mnapiga sana hela?
Kasi hizi hazitabiriki. Unaweza ukaamka leo ukafanya kazi, unaweza ukaamka kesho ukafanya kazi, lakini nyakati za abiria ni asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni.
Mchana hapo wanakuwa wako busy.
Usiku?
Usiku sehemu labda zenye bendi, shughuli shughuli, si unajua makumbi nini kidogo pale ndo kunakuwa na movement, lakini kwa sehemu kama hiyo usiku kunakuwa kawaida, yani kawaida sana. Lakini sehemu kama unaenda La Chacha, Ambiance, umeenda kule wapi, unakuta kuna mzunguko saa watu, huyu katoka kaenda huku kaenda Kaikweni, sehemu kama hizo ndio zinakuwa zinachangamka usiku.
Yeah, okay. Sawa. Mamlaka zinazohusika na masuala ya ulinzi na usalama hapa jijini Dar es Salaam wanakutizama hivi sasa kupitia Umoja Online TV, lakini pia vijana mbalimbali ambao na wenyewe wanatamani kujiingiza kwenye shughuli hii ya usafirishaji kwa njia ya bajaji wanakutizama, una neno gani la kuambia? Tuanzie na vijana, mwisho wa siku tutakuja na serikali.
Vijana inabidi tujitambue, bajaji, bodaboda ni ajira ambayo inaweza kukufikisha mbali na ukajikwamua kimaisha. Kama sisi wengine hapa tayari tushatoka. Mimi nimejenga kwa ajili ya bajaji, naendesha familia yangu kwa ajili ya bajaji.
Wacha.
Ingawaje yupo mwingine anaweza kadharau kusema bajaji si kitu. Mimi hapa nipo na past time tunatafuta hela sigara, kula nini, maisha yanaendelea. Yaani yupo yupo tu, lakini bajaji ni ajira kama ajira nyingine. Ni kama ninavyokuambia mimi nimejenga kwa ajili ya bajaji.
Lakini kuna watu wafanye shughuli ya bajaji wako maofisini hawajajenga.
Ndio inawezekana, si unajua ndio kila kitu tunakwambia, mtu anaweza kuona unaendesha bajaji anachukulia pa yule si dereva bajaji tu.
Hiyo si bajaji hiyo.
Yani na sisi ndio tunavyoitwa. Kwa hiyo yule si dereva bajaji tu, yani bajaji imechukua kama kikitu tu, yani kisichokuwa na msingi.
Yeah.
Yani tunadharaulika kwa ujumla, yani hatuthaminiki.
Yeah, okay.
Ukiwa dereva bajaji unasikia yule dereva bajaji, ukiwa dereva bodaboda yule dereva bodaboda. Kumbe mtu una familia, unaendesha maisha yako, unahudumia familia yako vizuri tu, hamna shida. Na hata huyo ofisini mwenyewe anaweza asikupate.
Nasikupata. Isha, kabla tujapata maoni yako kwa serikali, ishatokea binti msichana amekukodi, amekuomba umpeleke sehemu fulani akakulipa, lakini akakudharau eti kwa sababu tu unafanya shughuli hii.
Yani matukio yako mengi, yako mengi. Sasa sema inatakiwa upuuzie kwa sababu ndo mteja.
Yeah.
Yani zile zinaitwa changamoto kwenye kazi.
Changamoto, okay.
Mwingine anakuta anakuchukia hata hela.
Sasa.
Chukua hela yako hiyo. Lakini utafanyaje? Ndio changamoto zenyewe kwenye kazi.
Yeah, kweli kweli kweli. Sawa, kupitia Umoja Online TV, serikali yawezekana ikawa inakutazama hivi sasa. Ipi rai yako kwao?
Mimi naomba serikali itutazame sana sisi watu wa bajaji, bodaboda, kwa sababu na sisi ni vijana ambao tumejiajiri, tunatafuta riziki kama watu wengine. Ituangalie, itutafutie hata usalama, kwa sababu sisi ujue shida sana ni usiku. Usiku tunapata shida sana, tunafanya kazi katika mazingira magumu, tunakabwa, tunauawa, tunapolwa vyombo. Yaani usiku chochote mtu anaweza akakufanyia. Anaweza akaja tu binti mzuri hapa na kukodi na kupeleka sehemu, akifika huko anakubadilikia. Yule yule binti mzuri unamuona anakukaba roba, atakutia ngumi, atakutia teke. Basi ndio hivyo. Lakini sasa na sisi ingebidi tuangalie kwa namna yote, wao wenyewe jinsi wanavyofanya watajua kwamba watu wa bajaji tuangalie kwa namna gani sisi, au tuwape elimu gani ili tuwasaidie, kwa sababu wao wenyewe ndio wanaweza kujua jinsi ya kusema jamani, mfanye kazi mwisho saa 5 mwende mkalale, tutakuwa razi.
Okay. Yeah, okay. Okay. Sawa sawa. Asante kwa kuendelea kufuatilia Umoja Online TV. Niseme asante sana pia kwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana kule Madale, Dar es Salaam. Unaweza kutembelea website yao ya www.patrickmissionschools.org kwa ajili ya kufahamu vitu vingi, masomo na namna ambavyo wanafanya kazi, ikiwa ni pamoja na rekodi ambazo wamezipata mwaka 2018 kwa kufaulisha kati ya watu 10 bora ambao walifanya Mitihani yao kidato cha sita kwa mwaka 2018, wamo pia kutokea Patrick Mission High School. Lakini pia kwa habari ya wasichana waliofanya vizuri kwenye masomo ya sanaa, wapo pia wanapatikana pale Patrick Mission High School. Mimi naitwa Sao Gordon, usisahau kusubscribe Umoja Online TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.